Wanafunzi wangu macho mbele, baadaye tuna makofi mengi, sio eh? Aya, asante. Wazazi watatusaidia vigelegele jamani, kazi moja inafanyika. Makofi na vigelegele kwa mgeni rasmi. Asante, kaufungua mlango kwa juhudi sana. Na mimi nimeambiwa baada ya mlango kufunguliwa kitakachotokea sasa ni kuingia ndani na kuweza kuona vifaa vya TEHAMA, na hili linawahusu wazazi na wanafunzi.
Ina mahitaji muhimu, na mahitaji hayo ni mwanga wa jua, hewa, maji, virutubisho na joto. Mwanga wa jua. Mmea unahitaji mwanga wa jua kama inavyoonekana hapo katika picha ili uweze kustawi vizuri. Pia jua hili hapo linatoa mwanga na joto. Hewa. Umuhimu wa hewa katika ukuaji wa mimea. Hewa husaidia mimea kusanisi chakula. Pia hewa husaidia mimea kutengeneza umbijani. Hewa husaidia mimea kutafuta chakula chake kupitia mizizi. Ili mmea pia uweze kustawi vizuri unahitaji maji. Kama tunavyoona katika picha hapo, mazingira yapo yamestawi vizuri na yanaonekana na kijani kizuri kwa sababu ya maji. Maji husaidia ukuaji wa mimea. Maji husaidia mimea kutengeneza chakula chake wenyewe. Maji hufanya mimea kuwa imara ndani ya seli. Maji husawazisha kiwango cha joto katika mimea. Maji hubeba carbohydrates pamoja na virutubisho vingine na kuvisambaza kutoka kwenye majani. Pia mmea ili uweze kustawi vizuri unahitaji virutubisho. Virutubisho husaidia mimea kukua vyema. Virutubisho husaidia mimea kuota kwa wakati. Virutubisho husaidia mimea kuota kwenye maji hata pasipo na udongo. Virutubisho hukuza mashina. Virutubisho huyapa majani rangi. Virutubisho hutumika kutengenezea protini katika mimea. Pia virutubisho husaidia ukuaji wa majani. Pia ili mmea uweze kustawi vizuri unahitaji joto. Joto husaidia katika utoaji wa mbegu. Joto husaidia mimea katika upumuaji wake. Joto husaidia mimea katika usanisi wa chakula chake. Na hapo ndipo mwisho wa somo letu.
Asante sana. Wanafunzi mahiri kabisa. Wanafunzi.